Pale vile kumbuka kwamba tuko naye katika laini ya simu, na huyu ni mtaalamu katika masuala ya elimu hapa nchini Kenya, anauelewa huu mtaala mpya wa elimu. Kwa mara nyingine tena ni Bwana Patrick Andika ambao ni Assistant Director Consultants and Partnership KICD. Bwana Andika, unatusikia kwa hivi sasa?
Nawapata vizuri.
Unatupata vizuri Bwana Andika? Bila shaka umesikia wazazi mbalimbali wakizungumza kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, na ni wazi fika Bwana Andika kwamba mpaka hivi sasa Wakenya wengi bado hawajauelewa vizuri huu mtaala mpya wa elimu hapa nchini Kenya.
Naam. Naam.
So maybe tuanzie tu Bwana Andika, kwanza tuelezee, you know the way you can explain about 844 vizuri bila wasiwasi wote.
Naam.
Can you explain to Kenyans, je, huu mtaala mpya unaanzia wapi na unakamilikia wapi?
Naam. Naam, asante sana Alex. Huu mtaala mpya ambao ni mtaala wa kiumilisi, mwanafunzi anaingia katika shule ya chekechea kama yuko karibu na miaka kama miaka 4 ambayo inaitwa pre-primary 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu akiwa na miaka 5 anakuwa ameingia pale pre-primary 2.
Ndio.
Alafu wakitoka pale shule ya chekechea pre-primary wanaingia katika lower primary ambayo iko na grade ya kwanza, grade ya pili, alafu grade ya tatu.
Kidogo shikilia Bwana Andika.
Wakitoka lower primary hiyo inaitwa naam.
Bwana Andika shikilia. Unasema pale katika chekechea mwanafunzi anasoma miaka mingapi?
Naam. Anasoma miaka 2, ndipo tuko na chekechea ya kwanza pre-primary 1, alafu kuna pre-primary 2.
2 years.
Kwa hivyo ngoja kidogo Bwana Andika.
Alafu akitoka pale naam.
Kwa hiyo manake nakuuliza hili swala, manake kuna shule zingine ambazo ni za kibinafsi sometimes zitamweka mwanafunzi katika chekechea miaka hata 4.
Naam. Hiyo ni makosa kwa sababu hata mtaala wa miaka 4 katika shule ya chekechea tuko na mtaala wa miaka 2, pre-primary 1 na pre-primary 2. Zile zingine ambazo wazazi ama mashule zimebuni kwamba ni pre-care, pre-kinder, zile zingine haziko kabisa, hazifai kuwa, lakini kwa sababu ya hali ya kibiashara tu kwamba labda wewe kama mzazi uko na mtoto wako wa miaka 2 na unaenda kazi, unataka mahali ambapo mtoto atakuwa analindwa, basi unapata mtu amefungua pale nyumba amesema kwamba hii ni pre-care
Naam. Ma play group.
ya play group, vitu kama hizo, lakini hakuna mtaala wa play group.
Kwa hivyo mtaala unasema
Manake hata ukisikia jina unasikia kwamba ni play, wanaenda pale kucheza, alafu wanakula, alafu wanalala.
Kwa hiyo mtaala unasema ni PP1, PP2 alafu unaingia grade 1.
Naam. PP1 na PP2, hiyo ndio tuna mtaala ambao unaweza ukapata pale KICD.
Kwa hivyo kulingana na nyinyi hamna shida na wale ambao wako na play group na kadhalika na kadhalika, there's no problem, it's optional.
Wajua ndugu yangu, katika free market kuna mambo mengi ambayo hufanyika,
Ndio.
Okay.
kwa sababu hata nyinyi mkiwa pale kwa mtaa yenyu na muamue kwamba watoto wenyu mtawaweka mahali pamoja na kuwe na mtu ambaye atakuwa anawaangalia wakati mmeenda kazini, basi mtaruhusiwa kuwa na mambo kama hayo katika mtaa wenyu.
Ndio.
Ndipo
Okay.
Ndio.
unaona kwamba wale ambao wameegeza katika mashule wameamua kwamba kunakuwa especially zile private schools, ndipo utasikia kwamba kuna play group, kuna pre-care na kadhalika.
Iliniuma sana mtoto wangu akijifunza pale katika chekechea miaka 4 kabla ya kuingia katika grade 1. Lakini sawa, yaliyopita si ndwele, wacha nigange yajayo.
Naam. Yaliyopita si ndwele bwana, wewe ndiye ulimpeleka huko.
Iliniuma sana Bwana Andika, lakini sawa. Sasa hivi tushaingia katika grade 1 pale.
Sasa wanaingia katika hiyo sasa tunaita lower primary grade 1, grade 2 na grade 3.
Ndio.
Alafu wakitoka pale wanaingia upper primary ambayo iko na grade 4, grade 5 na grade 6.
Shikilia kidogo. Pale kwa lower primary grade 1, grade 2 na grade 3 kuna kuwaga na mtihani?
Naam. Kuna tathmini, hatuiti mtihani, kuna tathmini ya kujua kwamba ni umilisi aina gani ambayo wanafunzi wamepata kukuza pale wakati wako katika ile lower primary.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo ndipo ulisikia kwamba katika grade 3 kuna ile tathmini ambayo inaitwa Kenya Early Year Assessment ambayo wanafanya.
Ndio. Naam.
Ni Kutupea tu kutujulisha kwamba hawa wanafunzi walipoingia katika hii lower primary kuna
Ndio.
Ndio.
ile umilisi ambayo walifaa kuwa nayo, kama ni katika lugha kama ni katika lile somo la Kizungu kwa mfano, wanafaa wawe wameanza kujua kuzungumza kwa njia gani.
Ndio.
Kwa hivyo ile umilisi wamepata ama hawajapata.
Naam.
Ndipo unaona wakati wamefanya ile tathmini hakuna mbwembwe kwamba kuna zile results zimekuwa released. Naam.
So hii tathmini mmeachia shule waweze kutunga hiyo mitihani na kupatiana hii tathmini.
Kuna hii tathmini, kuna ile ambayo inatoka pale Kenya National Examination Council,
Ndio.
Ndio.
inatumwa kwa mashule, lakini mwalimu mwenyewe ndiye atasaisha,
Ndio.
Ndio.
alafu ile ripoti ndiye anatuma tu kwa Kenya National Examination Council. Yaani walimu wanatumiwa ile tathmini yenyewe, maswali, alafu anatumiwa marking scheme, alafu wanasaisha, alafu zile alama ambazo mwanafunzi amepata ndio zile ambazo watatuma pale Kenya National Examination Council.
Okay.
All right.
Okay.
Na katika hiyo tathmini ndio unasikia kwamba kuna ile kwamba umefikisha kiwango kile ulitarajiwa kufikisha, meeting expectation, ama umezidisha, umepitisha kile kiwango, exceeding expectation, ama kuna wale ambao wako approaching expectation na wale ambao wako below expectation.
Maybe kwa faida mzazi kwa hivi sasa andika, maanake unajua tena kama itakuwa inatumwa katika Kenya Examination Council ni kumaanisha kwamba it is very important kwa maybe
Yani ni ya maana sana.
ni ya maana sana, ndio maana
Jambo tu ambalo lilifanyika ni kwamba unajua wakati unatathmini umilisi, ni mwalimu ambaye anamwangalia yule mwanafunzi kwa kila siku ndiye anaweza kujua kama ule umilisi uko nao ama hana.
Ndio maana nakuulizaje bwana Andika, kwa sababu ni ya maana sana. Maybe wazazi wengine hawajui hili.
Naam.
Maybe there's a way you can confirm ya kwamba results za mtoto wako zilitumwa katika Kenya Examination Council.
Naam. Huwa kwamba wakati mwalimu amemaliza kusahisha, kuna ile portal ambayo kila shule imepewa, ambayo mzazi pia akitembelea pale shule anaweza kuona yale
Ndio.
Okay.
matokeo. Na shule pia tumewaarifu kwamba wawe wanawasiliana na wazazi, wanawajuza kwamba haya ndiyo matokeo ya wanafunzi wao, kwa sababu mzazi ndiye ameegeza katika masomo ya mtoto, kwa hivyo lazima ajulishwe namna mtoto anapoendelea pale shuleni.
Labda ndio. Nataka nikuulize swali lingine Bwana Andika, eh?
Naam.
Kwa faida ya mzazi ambaye mtoto wake labda alisoma katika shule fulani mpaka katika grade 3 na baadaye akamhamisha akampeleka shule nyingine, kwa faida ya mzazi kama huyo, ni muhimu aweze kuelewa kwamba haya matokeo yanaendelea yale yale ya ile shule ya zamani.
Naam. Naam.
Inafanyika namna gani? Huyu mwanafunzi amekwenda katika shule nyingine, matokeo ni yale yale, nini inafanyika pale?
Sasa lile ambalo linafanyika ni kwamba tumesema tayari kwamba wakati mwanafunzi amefanya ile tathmini, matokeo yanapelekwa pale Kenya National Examination Council.
Ndio.
Kila mwanafunzi ako na namba yake ambayo inamuidentify kwamba hata mwanafunzi anapohama kutoka shule moja mpaka nyingine, yale matokeo yake ya awali iko pale na Kenya National Examination Council.
Ndio. Ndio.
Naam.
So mwanafunzi matokeo yake
Okay.
Kwa hivyo namba ni moja ambayo mwanafunzi ataanza nayo kuanzia chekechea aelekee nayo mpaka grade ya 12, ni hiyo namba moja tu.
yanamfuata.
Kwa hivyo hata anapohama kutoka shule moja mpaka nyingine,
Okay.
Kwa hivyo bwana Andika,
yale ambayo alifanya kwa shule moja yalipelekwa pale Kenya National Examination Council. Kwa hivyo zile results zinakuwa kwa portal pale.
okay,
Kwa hivyo mzazi asikuwe na wasiwasi.
kwa hivyo bwana Andika, unaambia wazazi hii asubuhi ya leo kwamba it is important aitishe portal ya Kenya Examination Council kutoka kwa shule ambayo mtoto wake anasomea.
Naam. Hapana kuitisha portal. Akitaka kujua matokeo, anapoenda pale katika shule yake, walimu huwa wamepewa ile namba ya kuaccess ile portal ya Kenya National Examination Council ambayo matokeo yako pale.
So it is important tuitishe hiyo namba.
Ndio.
Kwa hivyo mzazi akiwa na hiyo namba shule, kuna mtu kwa shule ambaye amepewa password ya kufungua, yeye ndiye anaweza akamfungulia akamuonyesha. Shule zingine hata huwa zina print, zinapea wazazi print out.
Okay.
Okay, let's move on. Tumetoka sasa katika lower primary ambao ni grade 1, 2 and 3. Tushafanya assessment test, ma results zimetumwa katika Kenya Examination Council.
And 3. Naam. Mwanafunzi anaingia katika upper primary ambayo ni grade 4, alafu kuna grade 5 na grade 6.
Ndio.
Hapo pia katika grade 4, grade 5 kuna ile school based assessment ambayo itakuwa inatumwa kutoka Kenya National Examination Council.
Ndio.
Mashule zinahakikisha wanafunzi wamefanya, walimu wamesahisha, zile alama ambazo wamepata zimewasilishwa pale Kenya National Examination Council.
Okay.
Alafu mwanafunzi anapofika pale grade ya 6,
Naam.
kuna ile tathmini ya kitaifa ambayo sasa italetwa kutoka Kenya National Examination Council ambayo inajulikana kama KPSEA, Kenya Primary School Education Assessment.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni ya grade ya 6. Hiyo ni tathmini ya grade ya 6 ambayo ni ya kitaifa.
Ndio.
Hizi zingine mwalimu mwenyewe ndiye anafanisha, ndiye anasahisha.
Ndio.
Lakini sasa hii inakuwa ni ile tathmini sasa ya kitaifa ambayo itakuwa inasahishwa na Kenya National Exam Council.
Ndio. Kukuuliza tu Bwana Andika, hadi kufikia hapo, kuna swala ambalo wakati wetu tukiwa shuleni tulikuwa sisi tuna, wakati mwanafunzi unaona kama mwanafunzi wako hajafanya vizuri labda katika tathmini ya grade 3 pale, badala ya kumpeleka grade 4 unamwacha nyuma, ana repeat pale katika grade 3.
Naam.
Inakuwaje katika kisa kama hichi ambapo mwanafunzi wako labda yuko grade 5, tathmini za shuleni pale hazifanyi vizuri, na anafaa kwenda katika grade 6, anaweza kurepeat na ile nambari yake ama nambari yake itatarajiwa kukaa tu mtihani wa grade 6?
Naam. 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 Swala la wanafunzi kurepeat ni swala ambalo serikali kila mara imekuwa ikihimiza kwamba mwanafunzi asilazimishwe kurepeat.
Ndio. Ndio.
Lakini iwapo wewe kama mzazi utaenda pale shule msikizane na wasimamizi wa shule kwamba hauoni kama anaendelea kwa vizuri, basi anaweza akaruhusiwa kwamba arudie, lakini anaendelea tu na namba yake.
Ndio. Ndio.
Namba yake ni kama kitambulisho chako, Alex.
Okay. Okay.
Wakati hata nini ikifanyika, namba yako ile ile moja tu inaendelea kutumika. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi atakuwa anarudia, basi ni ile ile namba ataendelea kutumia
Haya. Sawa sawa.
Okay.
Tumemaliza mtihani wa KPSEA wa darasa ama grade 6. Ehe, kutoka hapo.
ya grade 6. Sasa kutoka hapo ndipo anaingia ile ambayo tunaita junior school.
Ndio.
Junior school, wakati tulipokuwa tukiangazia haya masuala ya mtaala, awali tulikuwa tumetarajia kwamba hii junior school itakuwa katika secondary school, lakini kukakuja na lile jopo kazi la rais ambalo mwaka 2023 lilisema kwamba kwa sababu ya changamoto ambazo Wakenya walikuwa wanaona, Wakenya wakawa wametoa maoni, wamesema kwamba watoto wao ni wadogo zaidi, wanataka wawekwe pale katika primary school.
Ndio. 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 Kweli?
Ndipo sasa junior school zetu zote ziko katika primary school na ni grade 7, grade 8 na grade 9.
Ndio. Ndio.
7, 8 and 9.
Hapo pia kuna tathmini ambayo watakuwa wanafanya katika grade ya 7 na grade ya 8 kutoka Kenya National Examination Council, zile ambazo tunaita school based assessment, inatumwa pale shuleni, walimu wanahakikisha watoto wamefanya, walimu wanasahisha, alafu yale matokeo ndio yanawasilishwa kwenda Kenya National Exam Council.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu mwisho wa grade 9 ambayo sasa ndio wanafunzi wetu wa kwanza wa mtaala huu wa kiumilisi wako katika grade ya 9, watakuwa wanafanya ile tathmini ambayo inaitwa Kenya Junior School Education Assessment.
Ndio.
Na hii tathmini itakuwa inaanza tarehe 27 mwezi wa 10.
Ndio.
Lakini kwa masomo matatu ambayo tayari washafanya, kwa sababu kulikuwa na project ya Creative Arts na Sports ambayo ilianza mwezi wa Mei kwa miezi 3.
Ndio.
Alafu kulikuwa pia na project ya pre-technical na nyingine ya agriculture.
Ndio.
Sasa hizo washafanya tayari, lakini kuanzia tarehe 27 ndipo hiyo KJSEA itakuwa inaanza.
Okay.
Hey, bwana.
Na hiyo KJSEA kuna masomo 9 ambayo wanafanya shuleni, na kwa hivyo watakuwa wanafanya tathmini kwa masomo 9,
Ndio. Okay.
na itakuwa inafanyika kwa karibu siku 6
Okay.
All right.
kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 3 mwezi wa 11.
Labda kuuliza tena swali lingine Bwana Ndika. So far tumekwenda mpaka katika grade ya 9. Na katika grade ya 9 kuna mtihani ambao unaitwa Kenya Junior School Assessment pale vile.
Ya 9. Hiyo hiyo.
So ni kumaanisha kwamba does it mean kwamba kila stage una move kuna alama zile ambazo unafaa upate, ama it does not matter? Maanake kuanzia katika grade ya kwanza, ya pili na ya tatu tumekuwa tukifanya zile assessments na zinatumwa katika Kenya Examination Council pale vile.
Naam.
Je, hii mitihani, hizi assessment zina carry asilimia ngapi ngapi ngapi?
Naam.
For you maybe ndio kuja uqualify kufanya sasa mtihani katika grade ya 9.
Hizi assessment vile nimesema kwamba ni za kutuambia namna ambavyo ule umilisi umekuzwa kwa mwanafunzi, na kwa hivyo hakuna ile inaitwa minimum, ile alama ambayo lazima upate ndipo uendelee, kwa sababu tulipoanzisha huu mtaala, jambo moja lilikuwa kwamba tunataka kila mwanafunzi aweze kusoma mpaka amalize ile basic education, na basic education kwetu inamalizika tu wakati mwanafunzi anafika miaka 17, 18.
Okay. Okay.
Ndio.
Ndipo unaona kulingana na sisi mtihani wa kwanza ambao wanafunzi watakuwa wanafanya ni ufanywa kwa grade ya 12 ambayo ni Kenya Certificate of Basic Education.
Kwa hivyo hizi
All right.
Lakini hizi zingine zote ni tathmini.
assessment, kwa hivyo hizi assessment Bwana Ndika tu ni za kumuonyesha mwalimu na kuonyesha pia Wizara ya Elimu ya kwamba wanafunzi hao wameelewa kile kitu ambacho wamefundishwa.
Na kama kuna mahali ambapo kunahitaji marekebisho yaweze kurekebishwa wanafunzi wanapoendelea.
Sasa
Ndipo unasikia kwamba serikali inakuambia kwamba tunataka kuwa na 100% transition.
kwa hiyo
Yaani wale wanafunzi wote ambao watafanya KJSEA wote lazima wapatikane kwamba wameingia katika zile senior school zetu.
ndio. Kwa hiyo hizi assessments ambazo zimeanzia grade 3 mpaka grade 9 hazina wakati ambapo zitajumlishwa pamoja ili kuweza kutoa matokeo rasmi ya huyu mwanafunzi?
Naam. Hizi assessment kwa mfano kama wale ambao wanataka kwenda senior school, unapata kwamba kuna ile school based assessment ambayo watakuwa wamefanya grade ya 7 na grade ya 8 zitakuwa zinajumuishwa pamoja kupata 20% ya zile alama zao za mwisho wa grade ya 9.
Ndio.
Kwa hivyo mtihani ambao utakuwa na ile KPSEA ambayo itachukua 20% ama alama 20,
Okay.
Ndio.
alafu ile school based assessment ya grade ya 7 na grade ya 8 alama zingine 20, alafu wanapoenda kufanya ile tathmini ile KJSEA zitakuwa ni alama 60.
Ndio.
Sasa ukiongeza zile alama 40 ambazo zimesanywa pale nyuma, ndio utapata alama 100 ambazo watakuwa wanakuwa nazo wanapoingia pale senior school.
Okay. Sasa tuko na hawa wanafunzi ambao ndio pioneers wa mtaala huu mpya, wanakwenda kukalia mtihani wao wa grade 9, sio ile tathmini yao ya grade 9, sio?
Naam.
Hawa pioneers ambao ni pioneers wa mtaala huu mpya wakishakalia hii tathmini ya grade 9, next wanakwenda wapi?
Wanapokalia hii tathmini ya grade 9, next sasa ndio wale ambao watakuwa wanaingia katika senior school.
Ndio. Ndio.
Na senior school yetu itakuwa ni grade ya 10, grade ya 11 na 12.
Hiyo senior school ipo katika primary ama ipo katika secondary?
Na sasa hii ndio iko katika secondary school zetu ambazo tuko nazo sasa.
Ndio.
Sasa watakuwa wanaingia pale katika secondary school, na ndipo sasa kuna masuala ambayo yanaulizwa kuhusu namna ambavyo watachaguliwa kuingia katika zile secondary school.
Ndio. Ndio.
Kuna zile application ambazo tayari wamefanya wakichagua zile mashule ambazo wangelipenda kuingia, na sasa itakuwa ni namna ambavyo wanaweza kuwa wana kulingana na tathmini vile watakuwa wamefanya, serikali itakuwa inachagua ni nani anaingia katika shule gani.
Ndio. Ndio.
Kile kitu ambacho pia ningelipenda kujua Bwana Ndika kwa hivi sasa, kwa hivyo grade ya 9 iko katika primary school.
Grade ya 9 iko katika primary school.
Maybe mtu kwa hivi sasa anajiuliza, manake unajua tena ile ambayo ulikuwa unapata kwamba serikali inang'ang'ana zaidi ilikuwa ni kujenga madarasa ya junior secondary school na masuala mengineyo, laboratory na vitu vinginevyo. Mkenya maybe anajiuliza, kulingana na tathmini yako, do you think kwamba shule zote zimeweza kutimiza hilo? Alafu chengine pia, mwalimu yule ambaye anafaa kufundisha katika grade ya 7, 8 na 9, huyu ni mwalimu wa aina gani? Mafunzo yake ni tofauti na yule wa primary school, ama wa primary school ni sawa tu, anaibeba mpaka katika grade ya 9? Ala, mwanaandika
Andika ameingia. Bwana Andika hatimaye amemaliza traffic na amewasili studioni. Hilo swali atalijibu hapa hapa. Karibu sana kwenye kiti.
Wanaandika.
Sasa hilo swali utarudia bwana.
Swali ni kwamba ile ambayo iliangaziwa sana ilikuwa kwamba ni kujenga madarasa ya grade ya 6 na kadhalika,
Naam.
Naam.
yani junior secondary school.
Naam.
Lakini wazazi wengi walikuwa wamepotea hapa kupitia katika grade ya 7, ya 8 na ya 9.
Ndio.
Naam.
Ushaona, ndio hapo wazazi wengi walikuwa wakijiuliza, je, hii grade ya 9 itakuwa ni primary ama inakwenda katika secondary school? Chengine, je, mwalimu ambaye anafaa kufundisha hapa kuanzia grade ya 7, ya 8 na ya 9 ni yule yule wa primary ama wanakuwa ni tofauti kidogo kulingana na mafunzo ambayo wanapatiwa katika chuo cha ualimu?
Naam. Alex, ile grade ya 7, 8 na 9 ambayo tunaita junior school, nimesema tayari awali ilikuwa iwe katika secondary school.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo walimu ambao wanafundisha pale ni wale ambao wako na mafunzo, walikuwa trained kama secondary school teachers.
All right.
Na ndipo Teacher Service Commission imekuwa ikipost wale walimu wa junior schools ambao ni tofauti na wale wa primary.
Ndio.
Hata umeona katika habari wakiwa wanasema kwamba wanataka wajitenge kwa sababu ni walimu wale wa secondary school ndio ambao wanafundisha katika junior school.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Kwa sababu ya muda tu, sasa hivi tumeingia katika secondary school ambayo tuko katika grade ya 10.
Grade ya 10 mpaka 12, hiyo ndio
Mpaka 12.
Naam.
inaitwa senior school na ambayo itaanza 2026 next year.
Ndio. All right. All right.
Wakati wanafunzi wamemaliza hao wa grade ya 9 ambao watafanya KJSEA, wakishamaliza kuanzia January pale wanatakana wao wanaingia katika zile shule za senior school ambazo ni current secondary schools.
Ndio. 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 All right. Na ni miaka 3 pale.
Na ni miaka 3.
Kutoka hapo?
Kutoka hapo sasa, kulingana na namna ambavyo watafanya katika ule mtihani wao wa kwanza wa kitaifa ambao ni Kenya Certificate of Basic Education ambayo itafanywa katika grade ya 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo sasa itaamua ni wapi ambapo kila mmoja atakuwa anaenda, kwa sababu kuna wale ambao wataingia katika vyuo vikuu na kuna wale ambao wataingia katika technical training institutions, wengine wataingia katika teacher training colleges, wengine wataenda medical training, kulingana na zile subjects ambazo watakuwa wamesoma.
All right. Ndio. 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 Kwa hiyo itakuwa ni miaka 3 katika senior.
Ni miaka 3 katika senior school.
Sasa katika senior school miaka hii 3, mwaka ule ambao ni wa 4 ni katika chuo kikuu sasa.
Ni chuo kikuu, unaelekea chuo kikuu.
Unakwenda katika chuo kikuu pale.
Miaka mingapi katika chuo kikuu?
Chuo kikuu minimum ni miaka 3.
Miaka 3 minimum.
Kwa hivyo hata vyuo vikuu wakati huu tunapozungumza pia wako katika harakati ya kubadilisha mtaala wao uwe mtaala wa kiumilisi.
Ndio. Ndio.
Niambie kitu Bwana Ndika, ukija kuangalia kuna courses mingi katika chuo kikuu nakuta kwamba zinakula miaka 6, miaka 7, kama kozi ya udaktari,
Naam.
Naam.
kozi kama engineering, na kadhalika na kadhalika. Hivi hii itakuwa namna gani?
Sasa jambo ambalo hufanyika ni kwamba kuna kuwa na zile minimum number of years ambazo zinapeanwa. Kwa hivyo hata saa hii tunaposema kwamba university minimum ni 4 years.
Ndio.
Lakini tunajua kwamba kulingana na courses mtu ataenda kufanya pale pharmacy ama medicine upate amechukua miaka 6.
Kweli.
Hata katika huu mtaala wa kiumilisi pia minimum itakuwa 3 years vile ilivyokuwa pale awali wakati tulikuwa na A levels mpaka 89 minimum katika university ilikuwa miaka 3.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini maximum sasa inategemea ni course gani ambayo umeenda kufanya.
Shikilia hapo manake naona muda umetupiga chenga sasa hivi, lakini asante sana Bwana Andika na asante kwa kutupatia ufahamu katika CBE.
Angalau, angalau.
Ni CBE sio CBC.
CBE.
CB.
CBE. Natumai mzazi ambaye anasikiliza Radio 47 sasa hivi kidogo umepata kuelewa.
Amechora picha,
Picha tayari umeichora na
Amechora picha, na mimi nataka tuwe na kipindi ambacho tutakuwa tunaelimisha wazazi tu peke yao.
amechora taswira.
naam, tutapanga.
Naam.
Amechora taswira.
Maanake tutakuja tuzungumzie pia kuhusiana kwamba je, mitihani inabadilika ya mtaala mpya ama mitihani tu ni ile ile tumekuwa tukifanya kuanzia zamani.
Tutazungumza pia hiyo.
Tena kwa mpigo zaidi.